Kutokana na changamoto nyingi za maisha, binadamu kwa sasa wanatafuta namna ambayo wanaweza wakapata pesa, na binadamu hawa haswa haswa wanatoka katika nchi za Afrika, nchi ambazo uchumi wake kwa sasa unazorota kutokana na vita kati ya Ukraine pamoja na Russia. Zimbabwe ndiyo nchi ambayo kwa sasa inasemwa katika vinywa vya watu wengi kutoka duniani kote kutokana na skendo kubwa inayosemekana kwamba ni ya kweli, lakini watu wengine wanasema si ya kweli. Hii ni biashara ya vidole ambayo inasemekana kwamba inafanywa na wananchi kutoka katika nchi ya Zimbabwe ili waweze kujikwamua na sakata kubwa la umaskini ambalo limeikumba nchi yao, kwani katika nchi ya Zimbabwe thamani ya pesa yao imeshuka. Hii ilisababisha hata walimu na wafanyakazi wengine kuhitaji kulipwa fedha zao kwa mfumo wa dola na si kwa mfumo wa pesa yao ya Zimbabwe. Biashara hii inatokana na kwamba watu wanasema kwamba kuna waganga kutoka katika nchi ya South Africa waliweza kwenda katika nchi ya Zimbabwe na kupata nafasi ya kuweza kununua bidhaa, yani bidhaa ya vidole. Kila kidole kina thamani yake. Kidole gumba kina thamani isiyopungua milioni 95 kwa fedha za Kitanzania, na kidole cha mwisho kabisa kina thamani ya fedha ya shilingi milioni 45 na kuendelea. Hii biashara kwa sasa imekuwa ikisambaa katika mitandao ya kijamii na kuwapelekea watu wengi sana kutamani kujikwamua kimaisha kwa kuuza viungo vyao vya mwili, yani vidole ambavyo wanavitumia katika kutembea kila siku. Skendo hii imechunguzwa sana na nchi nyingi na kuangalia kama kweli inawezekana hili swala linaweza likawepo, kwani serikali kutoka katika nchi ya Zimbabwe ilifanya uchunguzi na kuwatafuta wale watu ambao huenda waliuza vidole vyao ili waweze kuthibitisha taarifa hizi. Walivyoenda katika mitaa mbalimbali kutoka katika nchi ya Zimbabwe, hawakufanikiwa kuona mtu ambaye aliuza kidole chake. Labda watu ambao walikutana nao walikuwa wana fedha, ndio maana hawakuuza. Kutokana na changamoto za maisha, watu wengi wamekuwa wakisambaza sehemu hii ya biashara katika nchi za Kiafrika na kutamani kufanya biashara hii ya vidole, na watu wamekuwa wanasema kwamba ukiuza kidole chako kimoja, basi unaweza ukawa na asilimia nyingi sana za kujikwamua kutoka katika hali ya umaskini. Hii haijawahi kuthibitishwa na nchi ya Zimbabwe kwamba kwao kuna biashara ya vidole, japokuwa kuna baadhi ya picha zimekuwa zikionekana zikiwaonyesha watu wakiwa wameuza vidole vyao na hata katika miguu yao hawana baadhi ya vidole, japo kiuhalisia bado hakuna ambacho kimethibitishwa. Mimi nilikuwa nawaza kwamba je, biashara hii ikiingia Tanzania ni wateja wangapi wanaweza wakapatikana, kwani wanaonunua bidhaa hizi za vidole wanatoka katika nchi ya South Africa na wamepewa jina la Sangoma. Sangoma ni waganga kutoka katika nchi ya South Africa ambao wanasemekana kwamba wao huwa wananunua viungo mbalimbali vya mwili kwa kutoa fedha. Na kiuchunguzi zaidi ni kwamba vidole havitumiki katika kufanya matibabu yoyote, labda waganga ndo wanaweza wakatumia kutibu magonjwa mbalimbali, na haionekani sababu yoyote ambayo inaweza ikawafanya waganga hawa kununua viungo hivi vya miguu kwa kutoa fedha kubwa kiasi hicho, lakini watu ndivyo ambavyo wanachukulia. Je, biashara hii ikija Tanzania, unaweza ukawa ni mmojawapo ya watu ambao wanaweza kufanya biashara hii ya vidole ili uweze labda kujikwamua na umasikini? Mimi kwangu hapana, nitaendelea kutafuta hivi hivi na sitaweza kuuza kidole changu. Yapi maoni yako? Tuachie komenti yako hapo chini. Hii hapa ni Billionaire TV na mimi ni Justino Everest Kayaula. Usisahau kusubscribe, kulike na kuacha komenti yako. Billionaire TV, let your mind talk.